Uko pale na umekuwa ukiteseka sana na mambo ya mapenzi. Hata uliuliza nani aliniroga, nani alinifunga? Maana kila mahusiano ukiingia, mahusiano yanaharibika. Ukiingia kwa ndoa, ndoa inaisha. Unaniambia pastor, mimi nimeolewa ndoa zaidi ya moja na hakuna huwa inasimama. Napataka boyfriend, girlfriend, lakini mahusiano yetu huwa haidumu. Unakuta kwamba tunanyamaziana, unakuta ya kwamba hatuongeleshani, tunafika mahali tunanyamaziana, mahusiano inaisha. Wewe ndio nimekuja kuongea na wewe. Unaniambia pastor, hata kwetu kuna hii roho ya talaka, kuna hii roho imetusumbua sana. Kwetu hatuolewi, kwetu hatuoi, na wale wako kwa ndoa hawaenjoy ndoa, wanavumilia. Nataka kuongea na wewe, nimekuja hapa na hii pete as point of contact. Nataka nikuombee, tufukuze hiyo pepo ya talaka, tufukuze hiyo madhabahu ambayo imeinuka kinyume na familia yako. Wewe lazima uolewe, wewe lazima ufanye harusi kwa jina la Yesu Kristo. Nataka ushike kidole yako hii ya pete ninapokuombea. Shika hii kidole, tumia mkono wako wa right ukashika hiki kidole, na Mungu wa mbinguni ataweza kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naombea hiki kidole, my Father and my God, cha huyu mtazamaji yeyote ambaye anafuatilia, huyu ambaye amekuwa akiandamwa na roho ya talaka. Kwao hakuna mtu anaolewangwa anafanikiwa. Na kemea hiyo madhabahu, na kemea hiyo pete ambayo alivalishwa katika ulimwengu wa kiroho. Nimetangaza Bwana mabwana, hiyo mapepo ikafika mwisho na ikaondoka siku ya leo. Nimetangaza akafungula na akakombolewa, roho ya talaka ikamwachilia in the mighty name of Jesus Christ. Anapo type amen na kushare hii video, wacha mtu wake, partner wake akamlocate in the mighty name of Jesus Christ. Type amen in Jesus name I pray. Amen. God bless you. Type amen, share hii video na utaona kile ambacho Mungu atafanya katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, uko pale, uko na hiyo mambo ambayo nimeongea habari yake. Maybe uko Kenya na uko nje ya Kenya na unataka appointment. Tunaweza kaa chini na wewe katika meza ya kinabii. Huo mlango wa appointment nimefungua sasa. Unaweza ukanipigia simu, chukua simu na namba yangu, utaiona ikicheza hapa juu. Unipigie uje tukae na wewe katika meza ya kinabii, nifungue maisha yako. I am a deliverance minister. Tuje tukemee hii mapepo na tuje tuiondoe katika maisha yako. Watu wengi wamekuja hapa na wamesaidika. Again, uko mbali, unaweza ukanipigia. Tumia imo, tumia WhatsApp ama piga direct, utaweza kunipata. Tuweze kuongea, tupate appointment na wewe niweze kukusaidia na maisha yako itaweza kufunguka na itaweza kuendelea sana. Wewe hautalia tena, wewe utafunguliwa in Jesus name. Uko pale unaota ndoto mbaya, ndoto ukinyolewa nywele, simu yako ikibiwa, baraka zako zikibiwa, unaota ya kwamba ulikuwa na vitu unapokonywa na adui, unaota mnapigana katika ulimwengu wa roho, unaota ukifanya harusi. Kimbia upande wa YouTube, naitwa Kibali Media. Upande ule utakuta nimekuwekea ndoto mingi sana, hata leo nitaongeza zingine. Make sure kama umekimbia pale na Mungu wa mbinguni ataweza kubariki. Jamani, uko hapa umebarikiwa na video zangu na haujanifollow. Kwa nini? Siamue leo utanifollow, guza hii follow button hapa, agaka plus, unaona hapa, na Mungu atakubariki sana. God bless you. I love you.